Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu,
Omba Mungu anisaidie nitengeneze ushuhuda mzuri mbele zake, kwa sababu ukitengeneza ushuhuda mzuri mbele za Mungu, si tu atakupigania duniani, lakini safari yako ya kwenda mbinguni ni ya uhakika 100%.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa kwa ajili ya jioni ya leo, na Mungu anacho kitu kizuri kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Ameni watu wa Mungu. Ameni watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haya basi, karibu kwa ajili ya neno la Bwana. Somo tunaloendelea nalo linasema mwanzo mpya wa utukufu katika siku za mwisho unaoletwa na kushuhudiwa vema. Mwanzo mpya wa utukufu katika siku za mwisho unaoletwa na kushuhudiwa vema. Nishakwambia malengo ya hili somo na siwezi kurudi sana huko nyuma, lakini jambo la kukumbuka sana ni kwamba hili somo linakuwezesha kuhuisha na kuimarisha uhusiano wako na Mungu, lakini pili, kujitambua; tatu, hofu ya Mungu kuongezeka; na nne, ujazo wa nguvu za Mungu. Sasa jana tuliishia kwenye utangulizi katika vile vitabu nilivyokuwa nimekusomea, na nikaeleza vitabu viwili, lakini viwili sikuvielezea. Nilikusomea kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22, na nikakusomea Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7 na ule wa 8, na nikakusomea Yohana 1 mstari wa 14. Lakini katika kujifunza kwetu tulijifunza vile vitabu viwili, Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22. Na kwenye ule mstari wa 22 tukaishia juu ya ushuhuda ambao ni Mungu mwenyewe anauona na anautizama kwenye maisha ya mtu. Huu ni tofauti na wa watu. Amen. Lakini tunapozungumza juu ya kushuhudiwa vema, kushuhudiwa maana yake nini? Sikukupa hii tafsiri kule mwanzoni. Kushuhudiwa maana yake nini? Tunaposema kushuhudiwa maana yake nini? Ni kuletewa au kutangazwa kwa mrejesho wa upande wa pili unaofuatilia mwenendo wa maisha yako ya kila siku. Kushuhudiwa tunakojifunza ni kuletewa habari au kutangazwa kwa mrejesho. Wazungu wanasema feedback, mrejesho wa upande wa pili unaofuatilia mwenendo wako wa maisha yako ya kila siku. Kushuhudiwa. Unaposikia mtu anasema tunauona ushuhuda mzuri kwa huyu ndugu, maana yake wanaona mrejesho wa mwenendo wako wa maisha ya kila siku.
Sasa unaposema kushuhudiwa ni kuletewa habari au kutangazwa kwa mrejesho wa upande wa pili unaofuatilia mwenendo wa maisha yako ya kila siku. Tunapozungumza kushuhudiwa, maana yake ni kuletewa habari au kutangazwa kwa mrejesho wa upande wa pili unaofuatilia mwenendo wa maisha yako ya kila siku. Hii tafsiri inakutazamisha jambo hili kwamba kumbe unapoishi duniani kuna upande wa pili ambao kila siku unamonita maisha yako. Yaani iko hivyo, sio wanaamua, wanalazimika kuwa hivyo. Huo upande wa pili unalazimika kuwa hivyo, kufuatilia maisha yako ya kila siku na kutoa mrejesho. Ule mrejesho unaotolewa ndio unaoitwa ushuhuda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni upande mwingine, lakini uko upande wa pili. Mwambie jirani yako, uko upande wa pili unaofuatilia maisha yako ya kila siku. Haleluya. Kwa hiyo uko upande wa pili. Sasa ule upande wa pili unaofuatilia maisha yako ndio ambao unakuwa na kitu kinaitwa, kizazi cha sasa hivi wanaita comments. Yaani chenyewe ndio kinachotoa kwamba huyu mtu yukoje. Huo upande wa pili ndio unaotoa kwamba huyu mtu yukoje. Nafikiri ninyi ambao mjazima simu zenu bila shaka mkuzulia semina ya juzi na jana juu ya maana ya kushuhudiwa. Amen. Sasa hebu tuendelee mbele. Tulishia kwenye Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22, mahali pale anaposema alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi mwana wa Yese, ambaye Bwana alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayeyafanya mapenzi yangu yote. Angalia lile neno, Bwana alimshuhudia akisema. Kwa unagundua huu ni ushuhuda wa Daudi ambao Mungu mwenyewe alimshuhudia. Alikuwa anashuhudia nini? Alikuwa anashuhudia mwenendo wa maisha ya Daudi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu fungua kitabu cha Isaya ile sura ya 6 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tulisoma hapo lakini hatukujifunza zaidi. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka uone kitu hapa. Kumbuka kichwa chetu cha somo kinasema mwanzo mpya wa utukufu katika siku za mwisho unavyoletwa na kushuhudiwa vema. Katika hizi habari ambazo tumesoma hapa, tunaona habari za mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Nabii Isaya. Alikuwa nabii. Siku moja Biblia inasema na inataja mwaka ulioambatana na tukio, kwamba mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia. Haisemi ni mwaka gani, ila inasema mwaka ambao uliambatana na tukio la kufa kwa mfalme Uzia. Isaya anasema, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tu mstari utaona huyu nabii anazungumza hapa. Wakati huo alishakuwa mtumishi, lakini anazungumza juu ya mwaka ambao kuna jambo lilifanyika kwenye maisha yake. Inawezekana hata hakulitarajia kwamba lingeweza kutokea. Na huo mwaka kwa nini anaukumbuka? Anaukumbuka kwa sababu ni mwaka ambao uliambatana na kifo cha mfalme. Maana yake kwa Isaya huu mwaka ulikuwa ni mwaka ambao ndani yake kulikuwa na msimu mpya wa maisha mapya ya Isaya. Haleluya. Unisikilize. Biblia inasema, anasema katika mwaka ule, wale waliokuwepo jana nilikwambia Mungu alipoumba nyakati na majira, na ndani ya nyakati na majira tunagundua kuna miaka, kuna siku, kuna muda. Mungu alipokuwa anaumba hivyo vitu, ndani ya nyakati na majira alifunganisha na vitu vinavyoitwa makusudi au kusudi. Haleluya. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3, anazungumza anasema kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi. Kila jambo na majira. Kila jambo lina majira. Kila jambo lina majira. Maana yake anataka kusema nini kwenye Mhubiri? Jambo lolote ambalo unalitafuta, unataka kulifanya, lazima uwe unatafuta kujua na majira, kwamba hili jambo ninalolitafuta, je, haya ni majira yake au sio majira yake? Amen, amen. Na ukisoma ule mstari unaofuata anasema na wakati kwa kila kusudi. Hasemi kusudi kwa kila wakati. Hizo ni sentensi mbili tofauti. Kusudi kwa kila wakati na wakati kwa kila kusudi ni sentensi mbili tofauti. Anasema wakati kwa kila kusudi. Maana yake wakati ndio unaobeba kusudi. Kusudi halibebi wakati. Wakati unabeba kusudi. Haleluya. Kwa lugha nyingine anataka aseme nini? Unataka kujua kusudi, lazima ujue ni wakati. Ukiujua wakati, ndani ya wakati utafute umo ndani ya wakati, ndani ya wakati huo kuna kitu gani kimebebwa. Okay. Narudia tena. Ukitaka kujua kusudi, maana yake uujue wakati. Ukiujua wakati, ndani ya wakati utafute, ndani ya huo wakati kuna kitu gani kimebebwa. Na ndio maana jana niliweza kukueleza nikakwambia, ukienda hata hapa duniani tunapoishi katika ulimwengu huu, ofisi nyingi nikakwambia huwa zinafungwa na kitu gani? Sio funguo, si ndio? Ukienda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa haifungwi na funguo, inafungwa na muda.
Ndio maana ukienda pale kwenye zile ofisi utasikia masaa ya kazi saa 2 mpaka saa 9:30. Sasa ukifika saa 10 utakuta ofisi ipo lakini imefungwa. Kwa nini? Kwa sababu kinachofunga ofisi sio funguo, ni muda. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikakwambia ndio maana lazima uyajue mambo haya. Na unaposikia sasa Isaya akisema mwaka ule, maana yake anataka kusema hivi, ndani ya ule mwaka kulikuwa kumebebwa na jambo fulani lililosababisha jambo jipya kwenye maisha ya Isaya. Anakuambia mwaka ule ambao Uzia alikufa, nalimuona Bwana. Na anasema nalimuona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi. Amen. Afu anasema juu sana. Na alipomuona Bwana, angalia alivyomuona. Alipomuona Bwana akaona na malaika, na wale malaika anawaita makerubi wenye mabawa sita, wawili wakiruka, mawili walikuwa wamefunika nyuso zao na mengine walikuwa wakiyatumia kwa kuruka. Hasa angalia, anasema wakiwa wanaruka, kila mmoja anamwita mwenzake mtakatifu, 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 mtakatifu. Alafu anasema ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Haleluya. Wanaimba mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Anasema wakati anaona hilo tukio, ghafla kukatokea na moshi kwenye ile nyumba, na vizingiti vya ile nyumba vikatikisika, ule moshi ukafunika ile nyumba. Alipoona lile jambo angalia kilichomtokea Isaya. Anapoona lile jambo na anaporudi anajitazama yeye, anachoona ndani yake, anajiona ni mtu mwenye midomo michafu. Hasa ungemuuliza Isaya, kwani siku zote hukujua? We ni nabii, ulishindwaje hata kujijua kwamba we ni mtu mwenye midomo michafu? Siku zote hizi umekuwa ukitabiri, ulishindwaje kujua? Nilikwambia jana, nikasema moja ya kitu shetani anawinda ni kuhakikisha haujitambui. Yaani unalizika tu kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ninaomba, mimi ninasali, lakini usijijue ukoje. Haleluya. Sasa Isaya anajijua, anajigundua. Kinachomdhihirishia udhaifu wake ni kitu gani? Ni baada ya utukufu wa Mungu kudhihirika. Utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha yako, unisikilize, cha kwanza ambacho utakigundua ni vile ulivyo wewe. Madhaifu yako ambayo na mengine inawezekana huyajui, saa hiyo yanakuwa wazi kabisa. Haleluya. Ni kama vile umekaa kwenye kioo alafu unajiona upande wa pili wa sura yako. Ndivyo inavyokuwa utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha yako. Amen, amen. Sasa angalia kilichotokea. Biblia inasema baada ya kugundua hivyo akasema ole wangu, na akajiita jina moja hapa. Anaposema ole wangu, anasema ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Angalia hizo sentensi mbili. Ole wangu kwa maana nime. Huyu anayesema amepotea, watu wa Mungu, ni nabii. Nisikilize kwa makini. Ni nani? Ni nabii ambaye huwa anasimama anapokea ujumbe wa Mungu na kuambia watu sikilizeni neno la Bwana. Lakini alipokutana na Bwana akagundua amepotea. Oh my God. Kumbe unaweza ukapotea lakini haujui kuwa umepotea. Na ukawa unaendelea mbele na ukawa na heshima zako kabisa, we ni nabii, we ni mtumishi wa Mungu, lakini aliyepotea. Sasa angalia huyu ndugu yetu alipata neema sana, na ndio maana aliukumbuka mpaka mwaka.
Anasema nalimuona Bwana, na alipomuona Bwana anasema ole wangu, maana nimepotea. Na akasema mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Alafu akaeleza mwenyewe, hakuna aliyemwambia jieleze, hayupo. Hakuna hapa mahojiano. Yaani kitendo cha kukutana na Bwana akaanza kujieleza, ole wangu nimepotea, mimi ni mtu mwenye midomo. Maana yake akaijua mpaka dhambi yake. Alafu anasema nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Haleluya. Kwa hiyo unagundua Isaya aliambukizwa hali hii kutokana na aina ya watu aliokuwa anakaa nao. Na inawezekana kabisa na wao, inawezekana walikuwa ni watumishi, na wengine inawezekana walikuwa ni watu ambao wanatiana moyo, lakini midomo yao michafu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Inasema alipolia namna hiyo, alipozungumza namna hiyo, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akamkaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Anasema akanigusa kinywa changu, akanigusa. Alafu alipomgusa akamwambia, uovu wako umeondolewa. Aise, huyu ndugu alikuwa ni nabii, lakini uovu wake ulikuwa kwenye kinywa chake. Ngoja nikueleze. Unafikiri kwa nini leo watu wanachukiana na kuneneana mabaya? Kwa sababu ya uovu ulio kwenye vinywa vyao. Unafikiri kwa nini familia zinapasuka, makanisa yanapasuka? Kinywa ni hatari. Kinywa, ndio maana lazima ujifunze kusimama upande wa Mungu, usisimame upande wa mtu. Mimi nawaambia mara nyingi, hata kama kukatokea mgogoro wa kifamilia, usisimame upande fulani kuutetea. Simama upande wa Mungu aliye hakimu wa haki. Kwa sababu unaweza ukatetea upande fulani, siku Mungu akija kufunua ukagundua upande uliokuwa unatetea sio sahihi, utafanyeje? Utaeleza nini? Na saa hiyo ulisimama kwa nguvu zako zote ukasema huu upande ndio sahihi, huu upande ndio sahihi, huu upande. Saa nyingine unaenda kwenye makanisa unakuta mabaraza yamepasuka, baraza upande nusu liko upande kwa mchungaji, lingine liko upande wao. Kwa hiyo wao wote wanasema tuna Mungu mmoja, na hawa watu wakipasuka namna hii lazima waombeane mabaya. Wengine wataomba kuwaona wenzao ni maagent, na upande wa pili nao wanamuomba Mungu huyo huyo kuona upande wa pili ni maagent. Nini kinachotokea? Uovu. Na ukifuatilia kinachosababisha ni ule uovu ulioko kwenye vinywa vyao. Ndio maana ukishajifunza namna hii, mtu anapokuletea taarifa ambazo zinagawanya watu pande mbili, usipokee. Simama upande wa Mungu aliye hai. Usisapoti upande wowote, we sapoti kwa Mungu. Na kusapoti kwa Mungu maana yake kaa kwenye maombi kwa ajili ya Mungu ili Mungu aweze kuachilia kile anachokiachilia kwa ajili ya watu wake. Wangapi wananielewa? Kwa sababu mtakuja kukuta mnaumizana, alafu mnafika mbele, aliyefaidika shetani, wala Mungu hajapata faida yoyote. Lakini saa hiyo umeshaumizana sana, na wengine katikati ya kuumizana kunaweza kukatokea na vifo. Mtu anakuwa marehemu, anaenda wapi? Alikuwa na kisasi na mtu. Kwa kuna vitu lazima uviangalie. Huyu alikuwa ni nabii kabisa, mtumishi wa Mungu, lakini alipokutana na Bwana akagundua madhaifu yake. Ukiona kila kitu wewe unajiona wewe ni sahihi tu, wewe ni sahihi tu, ila wengine ndio sio sahihi, lazima ujiangalie mara mbili.
Jina la Yesu litukuzwe. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtu wa Mungu? Sasa kitu gani nitaka nikwambie hapo? Kumbuka kichwa cha somo, mwanzo mpya wa utukufu. Kwa Isaya huu ulikuwa mwanzo mpya wa huduma yake, kwa upya kabisa. Ndio maana unaona ule mstari wa 8, huyu mtu mtumishi wa Mungu anasema, kisha nikasikia. Hapa sio Mungu tena, ni mtumishi anasema, nikafanya nini? Anasema nikasikia sauti ya Mungu. Anasema nikasikia sauti. Sasa hii sauti ni sauti ya Bwana. Nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Sasa jiulize, ina maana amekuwa nabii, alikuwa hajatumwa? Nakuuliza swali. Huyu mtu ni nabii, alafu anasikia sauti mwaka huu anasema, ni mtume nani? Na ni nani atakayeenda kwa ajili ya nini? Maana yake kuna watu wameenda lakini sio kwa ajili yao. Oh my God. Muulize jirani yako, umetumwa kwa ajili ya nani? Amesemaje? Unaweza ukasema, unajua sisi ni fellowship, tunahubiri injili ya Bwana, tuko kwenye mkutano. Swali la kujiuliza, mmetumwa kwa ajili ya nani? Ndio swali hilo. Yaani ile kwamba umetumwa usifurahie, umetumwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani umetumwa? Mimi ni mhubiri, sawa, no problem, lakini umetumwa kwa ajili ya nani? Unaona mtumishi akisema nikasikia sauti ya Bwana ikisema tumtume nani? Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Haleluya. Mungu anasema ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Hasa jiulize, huyu alishakuwa nabii, ina maana alikuwa anaenda kwa ajili ya nani? Kwa ukiangalia hii sentensi unagundua ndipo ulipoanza mwanzo mpya wa utukufu katika huduma ya Isaya. Haleluya. Na aliposikia hiyo sauti, Isaya hakuchelewa, anasema nitume mimi Bwana. Na ukifuatilia ile mistari utaona Biblia inasema ndipo Mungu akaanza kumwambia, akaanza kumpa maelekezo, akaanza kusema vitu vya kwenda kusema. Ndio maana hata ukiwa na nafasi yoyote ile kwenye baraza la kanisani kwako unakotoka, labda wewe ni kiongozi wa baraza au wewe ni mzee wa kanisa, si ndio? Cha kwanza, swali la kwanza, umekuwa mzee wa kanisa, umetumwa kwa ajili ya nani? Hilo ndio la kwanza. Ukijua namna hiyo, nakwambia utakuwa na hofu sana, iwe ni kwenye vikao, hautatoa misimamo yako tu. Mimi ninaona, we unaona, hiyo ni kazi yako. Lazima utakuwa na hofu. Lazima utakuwa na hofu kubwa. Kwa sababu mahali kanisa linakokwenda katika siku hizi za mwisho ni kugumu sana. Nawaambia kweli. Nazungumza juu ya kanisa la Mungu. Zunguka mikoa yote, zunguka kila mahali. Kanisa la Mungu linakokwenda ni kugumu. Ni kugumu. Nilikuwa naona ushuhuda mmoja wa mtu mmoja akawa anasimulia, ni mtumishi wa Mungu, juu ya vitu ambavyo Mungu alimuonyesha kwa ajili ya kanisa. Na sijajua ni wangapi wamepata ule ushuhuda na kuusoma. Na moja ya kitu ambacho alieleza, akasema Mungu amekuwa akisema, kwa sababu yeye aliumia sana baada ya kuona kuna mpendwa mmoja ambaye alikuwa ameokoka, alafu alikutana na shida moja ya kuumwa. Wakaingia kwenye maombi kama kanisa kumwombea asije akakutana na mauti. Na ule ugonjwa kwa mujibu ya maelezo yake inaonekana alitakiwa apone baada ya maombi, lakini walipoomba hakupona, akafa. Akatokea kijana mwingine, mtoto wa Mungu mzuri sana.
Alipopakutana na shida, naye nafikiri ya kuumwa, akaingia kwenye maombi ili wamsaidie kama kanisa. Wakaomba lakini hakupona, akafa. Sasa akawa anatokea matukio mengi, watu wana shida mbalimbali, wanakuja kanisani ili waombewe, Mungu aweze kuingilia kati, shida zao haziondoki. Lile jambo likamtesa, ikabidi amtafute Mungu amuulize, tatizo ni nini? Kwa nini watu hawakutani na Mungu? Alipotafuta uso wa Mungu na kumuuliza, angalia majibu yake. Mungu alichomjibu, Mungu akasema hivi, yeye saizi yuko tayari kujibu maombi ya mtu mmoja mmoja kuliko maombi ya kundi. Sasa sikiliza, yaani maombi ya mtu mmoja mmoja anajibu kuliko maombi ya kundi. Na kibiblia maombi ya kundi ndiyo yenye nguvu zaidi kuliko maombi ya mtu mmoja mmoja. Sasa swali likaja, kwa nini? Akasema, cha kwanza, hilo kanisa langu mimi, moja ya sifa zilizopotea kwenye hilo kusanyiko langu, umoja. Wanakutana pamoja lakini hawana umoja. Unaelewa? Akazungumza juu ya upendo, upendo kutokuwepo. Akazungumza juu ya mapigano. Kwa sasa anapoliona kundi limekusanyika, yani Mungu anapoliona kundi limekusanyika, linaingia kuomba, ndani ya mioyo ya hilo kundi kila mmoja mmoja hawajabeba nia moja. Unisikilize kwa makini. Akasema ndio sababu siwezi kusikia maombi hayo na nikajibu. Nilikutolea mfano katika mkoa fulani, wilaya moja, makanisa fulani, kanisa moja hivi la kiroho. Mchungaji mmoja pembeni amealika Wakristo wake, wamefunga, wanaomba, anaongoza maombi ya kumuua mchungaji mwingine. Na wamefunga, wako kwenye mfungo. Na anaongoza maombi, tunamuua, tunamsambaratisha, eti amuue mchungaji kwa maombi. Unaona hali ilipofika ya kanisa. Alafu hao hao mmekutana eti mnamuomba Mungu yule yule ambaye huyo Mungu mnayemuomba ndio na wale wengine wanamuomba huyo huyo. Sijui mmenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima ujitafakari, upo kwa ajili ya nani na umetumwa na nani? Na unapojitafakari namna hiyo, utukufu wa Mungu utakapoanza kudhihirika kwenye maisha yako, huo ni mwanzo mpya unaanza. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Huo unakuwa ni mwanzo mpya, unafanya nini? Unaanza. Kwa nilitaka uone picha tunayoipata hapa tunaposoma kitabu cha Isaya. Lakini ukienda kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya kwanza mstari wa 14. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14, utaona neno la Mungu likisema pale kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Anasema naye neno alifanyika mwili. Ukishasoma namna hii unagundua habari zinazoelezwa hapa ni habari za Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alivaa mwili. Anasema alipovaa mwili akakaa kwetu. Akakaa, maana yake akaishi kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Na anaeleza huo utukufu wake unadhihirisha nini? Anasema hivi, Anasema utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, ambaye ndani yake amejaa neema na kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama anasema tuliuona utukufu wake, unisikilize. Huyu alivaa mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Baba, naye amejaa neema na kweli. Anasema alikaa kwetu. Swali la kujiuliza hapa, huyu aliyebeba utukufu mwingi ambaye tuliuona na tulipomuona yeye tukamuona Baba ndani yake, anakaa nasi leo? Anakaa kwetu? Muulize jirani yako, anakaa kwako? Amejibuje? Anakaa kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakaa ndani yako? Na wengine hata hawana uhakika. Okay. Basi ngoja niendelee. Anasema akakaa kwetu tukauona utukufu. Mwingine anauliza, mwalimu, tunajifunza habari za kushuhudiwa vema. Hii habari ya utukufu, kumbuka kichwa cha somo, mwanzo wa utukufu mpya katika siku za mwisho, unavyoletwa na kushuhudiwa vema. Amen. Sasa najaribu kukugusia mambo ya utukufu kwenye huu utangulizi ili kule mbele usije ukapata mkanganyiko. Jina la Yesu litukuzwe. Hasa anasema tukauona utukufu wake. Hasa ikiwa leo anakaa kwetu na tuliuona utukufu wake, maana yake huyo anayekaa kwetu ambaye amejaa neema na kweli aitwaye Kristo, ndani yake anapodhihirika kwetu anadhihirisha na ule utukufu. Tunapozungumza juu ya utukufu, tunazungumza juu ya Mungu kudhihirika waziwazi katika pendo lake, wema wake na uweza wake na uzuri wa ajabu unadhihirika kwetu. Sasa angalia, ule uweza unapodhihirika ndani yake kunakuwa na nguvu inayoitwa nguvu ya ufufuo. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana Yesu alimwambia Martha akasema hivi, ukiamini utauona utukufu. Na alimuuliza swali akasema, si nilikwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Alikuwa anamaanisha nini? Utauona udhihirisho wa wazi wa uwepo wa Mungu katika mamlaka yake, pendo lake, uweza wake, neema yake, rehema zake na uzuri wa ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposikia utukufu wa Mungu, maana yake ni udhihirisho wa wazi wa Mungu. Utukufu wa Mungu ndani yake, tunapozungumza juu ya udhihirisho wa wazi wa Mungu, sio nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinaweza kuwepo mahali lakini Mungu asiwepo. Narudia tena. Lakini tunaposema udhihirisho wa utukufu wa Mungu, unisikilize. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna sauti ya Mungu. Ndio maana Isaya alisikia sauti ya Mungu. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna nguvu za Mungu. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna uweza wa Mungu. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna neema yake. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna uzuri wa ajabu. Ndio maana Petro alisema mahali hapa tujenge vibanda vitatu. Akasahau hata na nyumbani kwake. Unanielewa ninachosema? Kuna uzuri wa ajabu unaokufanya unaweza ukasahau kila kitu, ukabaki unamuona Mungu tu huyu hapa. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya mwanzo mpya wa utukufu, maana yake utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha ya mtu, kuna mwanzo mpya wa maisha unaanza kwa huyu mtu. Kuna vitu vipya. Angalia Yesu alipomwambia Martha kwenye ile Yohana 11 kwamba si nilikwambia ukiamini utauona utukufu wangu, utauona utukufu wa Mungu. Hasa alitaka kumweleza nini? Wakati wanabishana, Yesu anamwambia Martha, toeni hilo jiwe. Martha anamwambia ananuka.
Maana yake unamwambiaje? Anamwambia impossible, haiwezekaniki, huyu mtu ameshakufa na ameshaanza kunuka, tutoe jiwe la nini? Yesu akamgeukia akamwambia, wewe si nilikwambia ukiamini utauona utukufu wangu, utukufu wa Mungu. Na kule mwanzo aliwahi kumwambia kwamba mimi ndimi uzima na huo ufufuo. Haleluya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, angalia Yesu alichofanya. Baada ya kuwa ametoa jiwe, akamwita aliyekuwa amekufa, toka nje, akatoka akiwa hai. Maana yake anataka seme nini? Ndani ya utukufu wa Mungu kuna nguvu ya ufufuo, na huo ndio tunauita uweza wa Mungu. Ukisikia uweza wa Mungu, maana yake ndani ya Mungu hakuna linaloshindikana. Ukiona limeshindikana, tatizo sio Mungu, lazima kuna matatizo yako mahali kwa wanadamu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu anapodhihirisha utukufu wake, kila kitu kinaanza upya. Unaweza ukakutana na mtu ambaye hali yake ya kiroho ilikuwa imechakaa, lakini Mungu anapodhihirika ndani yake, hali yake inaanza kuwa, inapokea upya kabisa. Anaanza kuwa na hali mpya ndani yake. Ndio maana unaweza kukutana na mtu ambaye maisha yake yalikuwa yamevurugika kabisa, lakini akikutana na Mungu na ule utukufu unapodhihirika kwenye maisha yake, maisha yake yanapokea hali ya kuwa mpya kabisa. Haleluya. Na ndio sababu kwenye somo nimekuambia mwanzo mpya wa utukufu. Jina la Yesu litukuzwe. Sasa hebu twende mbele, twende mbele. Kumbuka kushuhudiwa vema. Sasa twende mbele. Nimekwambia hii habari ya kushuhudiwa vema maana yake ni upande wa pili ndio unaokushuhudia vema. Sasa tuangalie huo upande wa pili. Ni pande gani hizo zinazokushuhudia, zinazotakiwa kukushuhudia vema wewe, ili uwe na mwanzo mpya wa maisha mapya ya utukufu kwako. Amen. Ni pande ngapi? Jana niligusia upande mmoja, lakini leo nataka nikwambie angalau hizi pande tano. Ni upande wa pili lakini uliogawanyika katika vipande vitano. Unanielewa vizuri? Ushuhuda, kushuhudiwa vema haujishuhudii wewe kwanza. Kuna pande zinazokushuhudia, alafu wewe unasema kweli. Amen, amen. Kwa hiyo tuangalie sasa hayo maeneo matano au pande tano zinazoleta ushuhuda mzuri kwako, ili wewe uwe na mwanzo mpya wa utukufu. Hizi pande zisipokushuhudia vema, ujue unahitaji matengenezo vizuri, unahitaji kumruhusu Roho Mtakatifu akutengeneze vizuri. Na zisipokushuhudia vema, ujue kabisa si tu kwamba utaikosa mbingu, lakini yale ambayo Mungu alikukusudia duniani unaweza usiyaone. Unanielewa vizuri? Upande wa kwanza kabisa katika huo upande wa pili unaotakiwa kukushuhudia vema, upande wa kwanza kabisa, na nitakwambia kwa nini ni muhimu huu upande kukushuhudia vema. Upande wa kwanza kabisa ni Mungu. Mungu anatakiwa akushuhudie vema. Jana nilikugusia kidogo, lakini leo nataka tuende kwa hizi pande zote tano. Upande wa kwanza ni Mungu. Yaani lazima kila wakati ufikiri, Mungu ananishuhudiaje? Haya, nikusomee vitabu viwili. Cha kwanza ni kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22 na Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tuanze na Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22 na ile Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Turudi kwenye kitabu cha Hesabu. Angalia mahali pale neno la Mungu linavyosema, mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema hivi: kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, Ni kweli kuwa Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, nyumba yangu yote. Kwa kuwa kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyu Musa? Ndiye mstari wa 8. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu Musa? Bwana asifiwe. Nakupa mifano ya watu wawili. Mfano wa kwanza ni wa Daudi, mfano wa pili ni wa Musa. Na hawa watu wawili ni Mungu mwenyewe anashuhudia. Unanielewa vizuri? Kumbuka somo letu, kushuhudiwa vema kunavyoleta mwanzo mpya wa utukufu. Hasa upande wa kwanza unaotakiwa kukushuhudia vema sio watu, Mungu. Kwa sababu kuna mahali watu watakosa ujasiri wa kukutetea. Kuna mahali watu hawatakuwa na uwezo wa kukutetea, lakini Mungu atakuwa na uwezo wa kukutetea. Haleluya. Kuna mahali watu watakudamp, kuna mahali watu watakutupa, kuna mahali watu watasema we don't know him, hatumjui huyu, hatumfahamu. Wengine ambao hata uliwahi kuwasaidia watasema sisi hatumfahamu wala hatujawahi kuonana naye. Hapo mahali papo. Lakini Mungu yeye, wakati wanadamu wote wamesema hatumjui, ikiwa alikuwa anakusudia vema, yeye anakuwepo hapo. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana ni muhimu ukajua hili, unisikilize. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 13:22, anaanza kwa kusema alipokwisha kumuondoa huyo. Ukianzia mstari wa 21 utagundua aliyemuondoa alikuwa ni Sauli, baada ya kuwa amekuwa mfalme kwa miaka 40 katika taifa la Israeli. Na Sauli akakosea, na alipokosea Mungu akaamua kumuondoa. Na process ya kumuondoa, sifikiri alimuondoa tu ghafla tu, ondoka. Alimuondoa, akaacha kuwasiliana na yeye, akaacha kuongea na yeye, akaacha kushirikiana na yeye, lakini bado amekaa kwenye kiti. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Sauli alishaondolewa kwenye nafasi. Unanielewa vizuri? Unaweza ukawa umebaki kwenye kiti, lakini kwenye nafasi umeondolewa. Hii ni mbaya sana. Wakati watu nje wanakuona kwamba we ni mtumishi wa Bwana, lakini kwenye ulimwengu wa roho huo utumishi ulishaondoka zamani. Hii mbaya. Unanisikia vizuri? Na hii watu hawajui kabisa. Sasa unisikilize vizuri. Biblia inasema alipokwisha kumuondoa, sio Waisraeli wakamuondoa, Mungu akamuondoa. Alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao. Biblia inasema akamuinua. Unisikilize. Maana yake Daudi alikuwa kwenye maisha ambayo hakuna mtu anayeweza kutoa unabii kwamba atakuwa nani baadaye. Kama ambavyo kuna watu hata ukiwaona, hata ikatokea leo akakwambia miaka miwili ijayo mimi nitakuwa fulani, huwezi hata kuamini. Sasa angalia, Anasema akamuinua. Maana yake alikuwa mahali pa chini kabisa, mahali ambapo hata familia yake haioni thamani, mahali ambapo hata baba aliyemzaa hamtambui vizuri. Yeye ni mchunga kondoo tu, lakini kwenye kuchunga kondoo Bwana alikuwa akishuhudia mwenendo wa maisha ya Daudi. Kijana mdogo aliyetelekezwa na familia, anachunga kondoo polini, hana mtu wa kumpa msaada, lakini maisha yake yale ya kule polini akiwa anachunga kondoo, maisha yake ya kila siku Mungu alikuwa akiyashuhudia na akavutwa na yale maisha. Mungu huwa havutwi na maombi yako, Mungu havutwi na kelele nyingi, Mungu anavutwa na maisha yako ya mahali ambapo wanadamu hawaoni. Haleluya! Mungu havutwi na mbwembwe, wala Mungu havutwi na dhehebu lako wala dini yako. Mungu anavutwa na maisha yako ya kila siku ambayo unayaishi mahali ambapo hakuna mtu anakushuhudia, hakuna mtu anakuona, mahali ambapo hakuna watu wanakutizama, lakini Mungu anamonita, anaona hayo maisha ya kila siku, yale ndiyo huwa yanamvuta. Haleluya! Na hayo mengine ni ndani ya moyo wako. Mawazo unaowaza huwa yanamvuta Mungu. Maisha ya Daudi kijana mdogo yakamvuta Mungu. Biblia inasema alimshuhudia, ambaye alimshuhudia akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia. Angalia lile neno, alimshuhudia akisema, sio wanadamu wanasema, ye mwenyewe akasema, nimemuona, nimemuona, nimemuona nani? Daudi mwana wa Yese. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Napapenda sana hapa. Watu wengi leo katika nyakati za mwisho wanafanya vitu kujipendekeza kwa watu ili watu wawaone. Mtu yuko radhi hata kumwongelea mwenzake mambo ya uongo ili mwenzake achukiwe, ili mwenzake asemwe vibaya, ili mwenzake akataliwe. Nataka nikwambie, Mungu anaonaga mahali pasiri ambapo hakuna mtu anayeona. Haleluya! Unisikilize vizuri, unisikilize, unisikilize. Mtu wa namna hii ambaye anatengeneza ushuhuda mzuri kwa Mungu, utapambana naye, utachoka. Utamfanya chochote unachotaka kumfanya, utaishia kukata tamaa, kwa sababu yeye anajipendekeza kwa Mungu kuliko kwa kitu chochote. Jina la Yesu litukuzwe. Sasa unisikilize, unisikilize vizuri. Anasema nimemuona Daudi mwana wa Yese anayeupendeza moyo wangu. Angalia, sio atakayeupendeza. Anasema hivi ninavyomuona, ninayaona maisha yake yakiupendeza moyo. Baba yake hakujua, kaka zake hawakujua, waliokuwa wanaishi mafamily friend wa ile familia hawakujua, lakini Mungu alimuona. Kanisa lako linaweza lisikuone, lakini Mungu anakuona. Watumishi wanaweza wasikuone, lakini Mungu anakuona. Daudi, nakwambia, jana nilikueleza, hata nabii hakumtambua. Ndio maana unaona Samueli anaenda, lakini hakumtambua. Yeye alimtambua Eliabu, mpaka Mungu akamkataza akasema, mimi sionagi kama nyinyi mnavyoona, mimi naona moyoni. Sasa angalia, kumbe ushuhuda wa Daudi, Mungu alikuwa haoni tu yale matendo yale anayofanya, alikuwa anaona mpaka kwenye moyo wa Daudi, mawazo ya Daudi, fikra za Daudi, anawawazia nini wengine. Ndio maana angalia moyo wa Daudi, hata alipokuja kupata uongozi alikuwa anawawazia watu mema. Sijui unanielewa? Umewahi kuona moyo wa Daudi? Hata alipokuwa kiongozi, hata kabla hajawa kiongozi, Sauli anatafuta kumuua, Daudi anamsamehe kabla hajaombwa msamaha.
Anamkuta Sauli ana uwezo wa kumuua, lakini anamwacha. Moyo wa kipekee. Mungu anasema nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo. Alafu anasema naye atafanya mapenzi yangu yote. Nikakwambia Mungu anaona sasa, Mungu anaona baadaye. Ndio maana lazima ujifunze kukaa na Mungu, na lazima ujifunze kuishi kwa kuona mbali sana. Usifanye vitu ovyo ovyo. Kaa na Mungu, kwa sababu Mungu anakuona leo na anakuona baadaye. Na Mungu akikuona leo umempendeza na akakuona baadaye huna mpango wa kumwacha, lazima akuinue. Lazima akuinue. Jina la Yesu libarikiwe. Wanadamu wanaweza kukuchelewesha tu, lakini Mungu lazima akuinue, kwa sababu saa ikifika hakuna kitakachozuia. Ni swala la muda tu. Muda ukifika hakuna kitakachozuia, hakuna kitakachosimama mbele kuzuia. Saa ikifika wala hakuna atakayetarajia. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo tunaona hapa alimshuhudia Daudi. Amen, amen. Wewe Mungu anakushuhudia nini kwenye maisha? Akiutazama moyo wako anashuhudia nini? Anashuhudia nini? Ndio maana lazima ujifunze kutengeneza ushuhuda kwa Mungu. Watu wakikuonea wasamehe. Kwa nini? Unatengeneza ushuhuda kwa Mungu. Mtu anakusema vibaya, achilia moyoni. Kwa nini? Kwa sababu unatengeneza ushuhuda kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Kuna wakati Yesu alisema kama yeye mwenyewe alisemwa vibaya, we nani? Walimwambia Beelzebuli, mkuu wa pepo, wewe nani? Kwa lazima ujifunze haya, kutengeneza ushuhuda. Sasa angalia mfano mwingine. Angalia mfano mwingine haraka haraka, huu tuliotoka kusoma wa Musa. Kuna siku ikatokea Haruni na Miriam wakaanza kumsema ndugu yao. Kwanza alikuwa ni ndugu yao, Musa alikuwa ndugu yao kabisa, lakini alikuwa ameitwa Musa kuongoza taifa la nini? Na wakati ameitwa kuwatoa wana wa Israeli Misri na kuwapeleka Kanani, alikuwa ameshaoa tayari. Ameoa mwanamke ambaye sio Myahudi, sio Mwisraeli. Mungu analianzisha taifa pale mlima Sinai, anaweka sheria, hamtaki kuoa wanawake wa mataifa. Anayetangaza sheria yeye kashaoa. Unafikiri ilikuwa ngumu kidogo? Wewe unatutangazia sisi, mbona umeoa? Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Anayetangaza kasha oa, doa la kwanza. Huyu kiongozi wetu kaoa wa mataifa, alafu yeye anatuambia msioe. Sasa angalia, wakati wanaendelea na safari na safari, Haruni alikuwa ni kuhani, lakini Musa ndiye aliyekuwa kiongozi mkuu wa lile kusanyiko. Na alikuwepo na dada yao mmoja anaitwa Miriam. Ndio maana nyinyi wa mama muangalie pia vinywa kuongea ongea sana. Sasa angalia kilichotokea. Wakakaa ndugu hawa wanamjadili ndugu yao. Bora wangekaa watu wengine, ndugu kabisa. Wamekusanyika, wameweka kikao. Wakaanza, Biblia inasema wakamsema. Wakamsema nani? Wakamsema Musa. Kwa nini walimsema Musa? Biblia inasema kwa sababu ya mwanamke Mkushi. Hivi huyu anafaa kweli? Kwanza ameoa Mkushi. Wanamsema. Unajua kuna watu wanaweza kukusema wala husikii. Kwani hao walipomsema Musa alikuwepo hata anasikia? Lakini kumbe Mungu alikuwa anaona. Haleluya. Hapa napendaga mimi nikifika hapa. Yaani wanakusema wewe hata hujui.
Lakini Mungu anawatizama, lakini Mungu anawaona. Sasa angalia, angalia kilichotokea. Wamekazana tu. Kalikwenda kakarudi, ameoa mwanamke Mkushi. Wakasema hivi ni kweli kwamba Bwana ananena na yeye tu? Maana yake wameanza hadi kupata wasiwasi juu ya maamuzi ya Musa au maelekezo anayotoa. Ananena na yeye tu. Huyu mchungaji wetu hapa, hivi ni kweli Bwana ananena na yeye tu? Mchungaji wako huko kanisani kwako, huyo mzee wa kanisa kwenye mtaa wako, hivi kweli Bwana ananena na yeye tu? Tayari watu wanaanza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kusema, na walipokuwa wanasema, angalia, Musa amenyamaza kimya, hana habari. Biblia inasema hivi, na ndio maana nisikilizeni nyinyi watumishi wa Mungu, acha kuhangaika. Nilienda mkoa mmoja, eti mpaka watumishi wa Mungu kama mimi hivi nakuwa napeleka, nikisikia mtumishi wa Mungu amekuja mahali, napeleka wapelelezi wapeleleze anahubiri nini. Yaani sio wakasikilize wajifunze, wapeleleze habari afu waniletee. Sijajua kama huku kwenu na nyinyi, ila Wanyakyusa wanaweza wakawa na tabia hii. Ah bana. Na yapo hayo, nyinyi hamjui. Sasa aliyetuma sio kwamba ni shetani, ni mtumishi. Unaelewa vizuri? Na ukishaona mtu anakutuma hivyo, ujue maana yake hana uhakika na ushuhuda wake. Kwa sababu chochote Roho atakachosema atasema mtumishi alikuja akaanza kunisema mimi. Naambia ukweli, mimi nimezunguka mikoa mingi na hizo habari zinakuwepo baadhi ya mikoa. Sijajua kwenye makanisa yenu huko Tukuyu. Lakini watu wa Tukuyu hamko hivyo. Bwana asifiwe. Wapelelezi kabisa. Wapelelezi, mnapelelezana. Sasa angalia, Musa yeye hakuwa na wapelelezi wa kumpelelezea nani anamsema, hana muda huo. Yeye ana muda wa kwenda hemani kuzungumza na Bwana, alafu awaletee wana wa Israeli kile Bwana alichosema. Hana muda wa kutuma wapelelezi. Sasa angalia kilichotokea. Biblia inasema wakiwa wanamjadili, Mungu akasikia ule mjadala. Biblia inasema ghafla, sema ghafla. Maana yake ni tukio ambalo halina maandalizi. Hakuna mtu aliyetarajia kwamba Mungu anakuja saa hii. Musa hajui, Haruni hajui, Miriam hajui, kila mtu hajui. Ghafla Mungu akatokea akasema, Haruni, Miriam na Musa, tukutane kule kwenye kutaniko letu kule hemani, twendeni, nina kesi na ninyi watatu, msinitanie. Naye Musa hajui, Mungu mbona kaja ghafla bila taarifa? Bwana asifiwe. Kwa sababu Musa alikuwa anajuaga, akiona wingu tu anasema Mungu amekuja jamani, tukusanyike. Sasa siku hiyo na yeye hakujua, ghafla amekuja. Ndio maana Biblia inasema ghafla, maana yake tukio lisilokuwa na maandalizi. Mungu alipokuja akawakusanya Haruni na Miriam na Musa, akasema nendeni hemani. Wakaenda hemani, alafu nguzo yake ikashuka ikasimama kwenye mlango wa hema. Aliposimama kwenye mlango wa hema, Mungu akasema mmeingia hemani? Wameshaingia. Ndio tumeingia mheshimiwa, ndio tumeingia Mungu. Wamekaa mle, akasema sasa sikiliza, we Musa baki humo humo, siko na kesi na wewe, nataka hawa wawili, njooni nje. Kesi yenu hatuwezi kujadili hata humo nyumbani mwangu, hatuwezi kukaa na ninyi humo, njooni huku nje. Unaelewa ile kauli? Yaani kawaambia nendeni ndani, wamefika. Alafu wamefika ndani, anamwambia toka, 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 toka. Msije mkanajisi huko ndani. Nina ajenda na ninyi. Jina la Yesu libarikiwe. Akawaambia saizi hamtoki watatu. Huyu watatu sina shida naye, abaki huko huko. Njooni nyinyi wawili. Wakatoka nje. Walipotoka nje akawauliza, nyinyi Haruni na we Miriam, mnamfahamu Musa kuliko ninavyomjua mimi? Akasema Musa ni mpole kuliko watu wote. Alafu kingine msichokijua, ngoja niwaambie leo, Musa hajawahi kuambia.
Akitokea nabii, hata wewe Haruni ukiwa nabii, nitaishia kuongea na wewe kwa ndoto. Kwa ndoto. Lakini sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nimemshuhudia Musa mimi tangu nimemwita, natembea naye, nimeona uaminifu wake. Nani anayemshuhudia? Mwanadamu au Mungu? Anawaambia watumishi hao, nimemuona Musa, namjua, nimetembea naye. Kwa hiyo sikilizeni, wengine wote nyinyi nitaongea na nyinyi kwa ndoto, hata akitokea nabii. Lakini Musa yeye ni mwaminifu. Napenda hapa, Mungu anashuhudia uaminifu. Maana yake kumbe Mungu wakati Musa anaishi anafanya, alikuwa anammonta kila siku, anafuatilia mwenendo wa Musa, anafuatilia mawazo ya Musa, anafuatilia kuongea kwake, anafuatilia kulala kwake, anafuatilia nia ya ndani ya Musa. Ni mwaminifu. Nimepima uaminifu hapa, nimemkuta Musa ni mwaminifu. Alafu akasema hivi, akiwepo nabii kwenu taongea naye kwa ndoto, sio Musa. Musa yeye nitaongea naye mdomo kwa mdomo. Alafu akasema mtakuwa mjaelewa ninyi. Yaani inamaanisha hivi, wazi kwa wazi. Haleluya. Alafu akamaliza kwa kusema, akasema tena umbo langu ataliona. Alipomaliza namna hiyo, wakina Musa, wakina Haruni na Miriam, sijajua walikuwa hali gani. Hivi unajua watu wanapokusema, na Biblia haisemi walimsema siku ngapi. Kwani Biblia imesema pale? Inawezekana ilikuwa ni miezi. Inawezekana miaka. Mpaka inawezekana na mkutano umeanza kutaharuki. Kumbe Musa naye mbaya. Geka nyamaza tu. Aise, ukitengeneza ushuhuda wako mbele za Mungu, usigombane na wanaokusema vibaya. Wewe nyamaza tu. Nyamaza, kwa sababu yuko anayepima ushuhuda wako. Saa ikifika atawaumbua, atajua wa kweli ni wapi, waongo ni wapi. Na ndio maana nimekufundisha usisimame upande wa mtu yoyote, simama kwa Mungu ambaye saa ikifika huwa anaumbua upande wa kweli ni upi na upande wa uongo. Wakanyonyoka, wamekaa. Mimi nakuuliza, unajua Mungu anakuhoji wewe utakaje? Yaani ni Mungu ndio amekuja hakimu sasa. Kesi sio yake lakini kaja. Sijui unanielewa. Kaja hakimu amekaa. Unafikiri walikuwa wamesimameje? Unaweza simama mbele za Mungu wewe? Anakuuliza wewe, kwa nini ulikuwa unamsema mtumishi wangu vibaya? Maana baada ya kuwaeleza kwamba Musa ikoje, mwishoni akasema kwa nini hamkuogopa kumsema mtumishi wangu vibaya? Unaelewa ile ya kwa nini? Maana yake mmenikasirisha. Hata kama we Haruni na we Miriam ninawapenda, lakini kitendo cha kumsema Musa vibaya mmenikasirisha. Kwa nini hamkuogopa kumsema mtu ambaye mimi namshuhudia kwamba ana matendo mema? Ninyi mmepata wapi ujasiri wa kumsema? Alafu unajua kilichotokea? Soma ule mstari wa 9 uone. Mungu anasema alipokuwa anaondoka, hasira yake ikawaka. Hasira ilipowaka aliachilia nini? Ukoma. Haruni kilichomsaidia vazi la kikuhani. Ukoma ulipofika kwa Haruni ukateleza. Lakini ulipofika kwa Miriam, pale pale. Na unajua ule ukoma ulikuwa unammaliza kile kiungo, angekufa hana kiungo kimoja. Kama nafikiri nakutania, kasome maandiko hapo. Haruni alipoenda kuomba mbele za Musa, alikuwa anamuomba Musa, anamwambia Musa, sio hakwenda mbele za Mungu. Jiulize, kwa nini Haruni kila wakati alikuwa anaweza kuzuia tauni, ile tauni ya kupata ujasiri wa kwenda kuzuia? Kwa nini? Kwa nini? Amepingana na mamlaka. Ngoja niwaambie nyinyi, kwenye ulimwengu wa roho kuna position. Na kuna watu Mungu amewaweka kwenye position.
Na ndio maana hata wewe ikiwa uko na Kristo na unakaa vizuri na Mungu, anakuweka kwenye position, kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho. Na kila nafasi ina mafuta yake kwenye ulimwengu wa roho. Sisemi ulimwengu wa mwili, kwa sababu ulimwengu wa mwili unaweza ukawa mzee wa kanisa lakini huna nafasi hiyo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ukiwa na hiyo nafasi, yana mafuta yake kwenye ulimwengu wa roho. Kinachogombanaga na watu sio nafasi, ni yale mafuta ambayo watu wanataka kuyagusa. Walipomgusa Musa, Haruni anamlilia Musa, anasema tumekosa bwana wangu, tuombee, tuombee huyu mtu asije akafa kama vile alizaliwa na kiungo kimoja kikiwa kilishapotea. Anaomba. Kosa lilikuwa wapi? Kumsema mtumishi wa Mungu nini vibaya. Sasa angalia kitu gani tunajifunza hapa. Ushuhuda wa Musa mbele za Mungu ulikuwa mzuri, na Mungu alimshuhudia vema. Kwa unagundua Mungu akikushuhudia vema, si tu kwamba atakuinua kama Daudi. Kuna watu hapa mnaomba Mungu niinue, kumbe Mungu anasubiri ushuhuda wako, sio kutoka kwa wanadamu, kutoka kwake. Lakini sio tu kwamba atakuinua, jambo la pili atakupigania. Atakupigania. Wewe unasema Mungu pigana nao wanaopigana nami, anaweza asipigane nao kwa sababu ushuhuda wako sio mzuri. Wala Musa kuomba pigana nao, lakini kitu gani kilimsaidia Musa kushuhudiwa vema? Mungu aliona uaminifu wa Musa mbele zake na akasema siwezi kuvumilia mtumishi wangu anasemwa vibaya. Wewe fikiria, kama tu kusemwa vibaya Mungu alikasirika. Je, shetani angetaka kamguse Musa, Mungu angefanyeje? Wachawi wangetaka wakamloge Musa, wangekutana na nini? Sasa leo umekazana unaimba ngonjera kanisani na kwenye fellowship, wachawi mshindwe, na ndio maana hawashindi. Unaimba ngonjera, unakaa kwenye kanisa unaimba ngonjera, kwa jina la Yesu navunja nguvu za giza, zinagoma kuvunjika kwa sababu una ushuhuda. Kwa unagundua Mungu anatakiwa akushuhudie vema. Ni maombi yangu kwa Mungu, kwangu na kwako wewe, kwamba moja ya kitu unachotakiwa kukitafuta sana kuanzia tarehe ya leo, kwamba ninaomba Mungu anisaidie nitengeneze ushuhuda mzuri mbele zake. Kwa sababu ukitengeneza ushuhuda mzuri mbele za Mungu, si tu atakupigania duniani, lakini safari yako ya kwenda mbinguni ni ya uhakika 100%. Kuna watu ushuhuda wenu unaweza ukakuza watu kiroho. Kuna watu ushuhuda wenu unaweza ukasababisha watu waokoke. Kuna watu hawaokoki sio kwa sababu hawapendi, wanaona ushuhuda wako wanasema huyo Yesu hana maana tena. Wao wanalialia, na kwa sababu ya wewe kutokaa vizuri na Mungu, kuna mambo unalialia sana. Wakisikia mambo unaonungunika, wanasema kama yeye mwenyewe ana Yesu ananungunika hivi, analia hivi, huyo Yesu ana maana gani kwangu? Sitaki kuokoka sasa. Unaona tulivyozuia watu wengi kuokoka. Yaani shetani anatakiwa ashuhudie. Kasome Biblia yako toka Agano la Kale hadi Jipya, shetani anashuhudia juu ya watu wa Mungu. Alimshuhudia Ayubu. Amemshuhudia nani? Amemshuhudia Paulo kwenye Matendo ya Mitume. Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu vizuri, ninyi ni akina nani? Maana yake anatafuta ushuhuda wao. Paulo tumefuatilia mwenendo wake, tumemjua. Sasa na ninyi mnaosema toka ni wakina nani? Muulize Paulo akiwa anaenda kuhubiri, wakakutana na yule kijakazi mwenye pepo la uaguzi, akaanza kusema hawa ni watumishi wa Mungu waliobeba neno la kweli, wanahubiri injili ya ufalme. Aliyekuwa anazungumza unafikiri ni mtu, pepo linazungumza ndani ya mtu, linashuhudia. We mapepo yanakushuhudia nini? Kesho nitakueleza vizuri. Simama kwa miguu yako, funika macho yako, sema: E Mungu Baba, niko mbele zako jioni ya leo, Nimesikia neno lako, naomba unisamehe. Nisamehe Bwana juu ya uovu wangu na dhambi yangu inayonivuruga ili nisiishi maisha yenye ushuhuda mbele ya uso wako. Jioni ya leo Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase. Niko tayari Bwana kutembea na wewe na kuishi na wewe. Nisaidie Roho Mtakatifu, unitakase Bwana, ondoa uovu kwenye kinywa changu. Niliwahi kushirikishwa habari mbaya na nikazieneza. Ee Bwana, unisamehe leo, unitakase, ukiponye kinywa changu, ondoa uovu kwenye kinywa changu. Kwa damu ya Yesu ninatubu, e Bwana, juu ya kila neno nililowahi kumsemea mtu na likaleta uharibifu kwenye maisha yake. Naomba unisamehe. Wako waliojeruhika, wako walioharibiwa nafsi zao kwa ajili ya maneno yangu. Nisamehe e Bwana, unitakase e Bwana. Kuanzia leo unitenge kabisa na huo uovu na hiyo dhambi. Kwa damu ya Yesu ninayafuta hayo maneno niliyowahi kunena, niliyowahi kuwaza kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya wazee wa kanisa. Ee Bwana, unirehemu sana. Ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nifinyange leo nafsi yangu na moyo wangu, finyanga e Bwana, na roho yangu iwe mpya kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunisikia na kunihurumia, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaomba jiombee kwa imani, dakika moja tu, jiombee kwa imani. Mwambie Mungu akurehemu na mwambie Mungu akusaidie utengeneze ushuhuda mwema. Baba, wasaidie watu wako, uwabariki, uwatetee, uwapiganie, ponya maisha yao, uwatokee Mungu, uwatokee Bwana madhara yoyote yaliyoletwa na vinywa vyao. Waliponena vibaya, wakafungua mlango wa maroho ya giza kupambana nao, na wengine wamefungua mlango mpaka kwenye familia zao na kwa watoto wao. E Mungu wa mbingu na nchi, wewe uonaye na utazamaye, ulihurumie kanisa lako na uwaponye na uwasaidie watu wao. Ponya familia zao, ponya maono ya vijana wao, ponya, ponya na ndoa zao, ponya na watoto wao, ponya na afya zao, ponya na maisha yao ya kiroho. Ninawaombea jioni ya leo, Mungu watokee, uwatendee mema, uwahurumie watu wako Bwana, uwarejeshe kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Umeinuliwa Yesu. Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.